Karibu sana ndani ya Skills Path Networks. Slogani yetu ni kwamba ukijifunza hapa katika chaneli hii, na wewe huna budi kumfundisha mwingine kile ambacho umejifunza. Leo naomba nikushirikishe katika jambo la msingi sana ambalo mara nyingi huwa tunalifanya na mara nyingi huwa tunataka matokeo ya kile ambacho tumekifanya. Mara nyingi huwa tunashauri, tunanasihi baadhi ya watu mbalimbali, baadhi ya watoto darasani, lakini pia wazazi wengi huwa wanatamani sana watoto wawe na tabia ambazo wanazitamani wao. Lakini mwisho wa siku ni kwamba yale ambayo wanayashauri yanaenda kinyume kabisa na uwakisi au matokeo ya mtoto ambayo anakuwa nayo. Sasa kumbe kuna jambo la msingi ambalo inabidi kulifanya ili yule ambaye anakusikiliza aweze kuwa na matokeo bora. Ni jambo gani? Lazima kufanana na yule unayetaka asikilize na saa zako. Naomba tuwe pamoja tuweze kusikiliza somo hili kwa pamoja na kwa usikivu mkubwa. Fikiria mtoto amekuwa na tabia ya kufanya vibaya darasani, lakini wewe kama mzazi hupendi hali hiyo. Ungetamani mtoto afanye vizuri. Kwa shauku hiyo unaona uongee na mwanao kwa kuhamasisha afanye juhudi kwenye masomo hayo. Unamwambia, hebu jitahidi mwanangu, alama hizi unazopata hazifai kabisa. Unampa mfano kama mimi sijawahi kupata alama hizi. Wengine wanasema sisi nyumbani huwa hatupati alama za namna hii. Unatoa mifano, nilipokuwa na umri kama wako nilikuwa na bidii sana kwenye masomo. Kwa sababu ya kufanya bidii, siku zote nilishika nafasi kati ya namba 1 au na namba 3, sikuzidi hapo. Hapo namsimulia mtoto. Lengo lako ni jema kabisa. Unachofikiri hapa ni kuwa mwanao akisikia simulizi za mafanikio yako, inawezekana akahamasika na kuanza kujitahidi. Unafikiri uwezo wako unaweza kumtia hamasa kijana. Inawezekana ikawa hivyo, lakini mara nyingi mambo huwa kinyume. Unapomwambia kijana namna ulivyokuwa ukifanya vizuri, unaibua hisia mchanganyiko kabisa. Kijana wako anaweza kuwa kusikia ujumbe tofauti na huo, kichwa chake kinaweza kuchakata taarifa tofauti kabisa, na ujumbe huo huo ukasikika ukasema, mimi baba yako nilikuwa ni mtu mwenye akili sana, nashangaa kwa nini wewe ni mjinga kiasi hiki. Tafsiri hiyo inafanya nafsi ya mtoto ijisikie kudhalilika sana. Hakuna mtu anapenda kujisikia kuwa dhalili. Ili kukubaliana na udhalili huo, mtoto anafikiri huyu mzee anajiona kichwa sana, au anajiona huyu mzee, huyu mzazi anajifanya yeye alikuwa anajua sana. Yaani hapa ameniita kunisodoa tu kwamba sasa nitakachofanya ni kuachana na yeye. Anaamua mtoto kwamba kumbe ananifanyia hivi, lazima ni sitaki nikubaliane na yeye sasa. Kwa sababu kwanza haelewi mambo yalivyo magumu shuleni siku hizi. Anajijaji mwenyewe kwamba mzazi mwenyewe alikuwa zamani, haelewi mambo yalivyo magumu kwa sasa hivi. Kumbe hayo yanakuja na athari kubwa kwa mtoto. Kwa cha kufanya ni kwamba ni kufanana na mtoto. Tunasema kufanana ni kuvaa viatu vyake. Kitu cha kwanza ambacho inabidi tufanye ni kufanana naye kwa kuvaa viatu vyake.
Naomba tusikilize. Kwa kawaida watu wanavutiwa na wale wanaofanana nao, wanaoishi maisha kama yao, wenye changamoto kama zao. Huwa wanavutika kwamba fulani kumbe yuko kama mimi nilivyo, basi haina shida. Lakini hujisikia vizuri kuona mtu anayewashauri anaelewa maisha yao na yeye yuko kama wao. Ni vigumu kumvutia mtu unayemuonesha ulivyo tofauti naye. Unapomfanya jione tofauti na wewe, labda kwa kuwa una uwezo asiokuwa nao yeye, anakata mawasiliano na wewe kabisa. Akisha kukata mawasiliano hayo, huwa anawasha taa ambayo itakayomsaidia kumulika ujumbe wako kwa kuukosoa, kubatilisha ili kuhalalisha kwa nini yeye anapata matokeo tofauti na hayo unayomsimulia. Matokeo yake hawezi kufurahia kusikiliza hata kama ujumbe wako ungemsaidia. Kwa lazima tutambue hilo kwamba watu huwa tunavutiwa na kule kufanana kwa namna fulani. Lakini jambo lingine ambalo unaweza kufanya, usijitofautishe na yule mtu unayetaka kumnasihi. Na sana ushauri mwingi huwa ambao ni mzuri hukosa kibali kwa walengwa. Wanaoshauri hutumia nguvu nyingi kujitofautisha na wanaolengwa. Tofauti hiyo inakaribisha shughuli ya ujumbe huo kupingwa. Mfano, mzazi anaongea na vijana wenye changamoto za mahusiano ya ujana. Pengine kwa kufikiri anaweza kuhamasisha, anatumia muda mwingi kusimulia namna yeye alivyokuwa na ujana mtakatifu, kwamba alikuwa yeye hafanyi mambo ya ovyo ovyo. Vijana hawa ambao tayari hawana huu utakatifu wanajisikia dhalili pia. Matokeo yake hawatamsikiliza. Fikira zao zitakata mawasiliano na kuanza kuhoji yasiyolengwa. Watahoji ukweli kwa yanayosemwa, tofauti ya mazingira ya wakati huo na haya walionayo wao wenyewe. Kwa kweli uwezekano wao kupokea ujumbe huo utakuwa ni mdogo, kwa sababu unajaribu kujifanya wewe ulikuwa mwema sana kuliko wewe. Kwa hiyo inaonekana unawadhalilisha. Hili ni jambo ambalo halikubaliki katika yule unayemshauri. Jambo lingine ni unabidi kumuelewa unayemshauri. Vijana ambao tayari wanaishi kwenye changamoto wanahitaji mzazi mwenye ujasiri wa kwanza kuelewa mazingira yao na waamini kuwa anaelewa. Pili, wamwamini mzazi huyu anahitaji kuwa na ujasiri wa kumwambia namna yeye mwenyewe alivyokuwa kama wao, lakini akajifunza kushinda changamoto hizo kama zao. Kijana mwenye changamoto anapoyaona maisha yake kwa mzazi, atafungua moyo wake kujifunza kwa vipi anaweza kuiga mbinu za kufanikiwa. Ndiyo kusema mapungufu, makosa na udhaifu vikisema vizuri vinaweza kuwa na nguvu ya kumbadilisha mtu kuliko masimulizi ya mafanikio. Kwa wazazi, kama kweli unataka kijana wako ahamasike kuchukua hatua za kubadilisha tabia yake, huna sababu ya kumsimulia namna ulivyokuwa bora kuliko yeye. Mfanye ajione kwenye maisha yako, mfanye ajione kwenye maisha yako, atahamasika na ataweza kubadilika. Na haya ni mambo ya msingi ambayo unapaswa kuyafanya wakati unataka kubadili tabia ya mtoto wako, tabia ya mdogo wako, tabia ya mwenzako pia. Kwa kumshauri, usijiweke mbali na yeye, wala usisimulie mafanikio peke yake, na hii itakuwa ni njia bora kabisa. Kupitia Skills Path Networks, na imani unapata mambo mazuri. Usisahau kusubscribe, kushare mawazo haya kwa mwingine, na usiache kuniandikia maneno mazuri au mawazo mazuri kupitia sehemu ya comment hapo chini, lakini pia unaweza ukalike, inakuwa inapendeza zaidi. Karibu sana na kushukuru sana, tukutane katika somo lingine ndani ya Skills Path Networks.